Sasa narudi, nilipotea dhambini, sasa narudi, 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 kutoka mbali sana, sasa unikaribishe Bwana, narudi. Nimepoteza miaka mingi, sasa narudi tena nazitubu dhambi, sasa narudi, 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 kutoka mbali sana, sasa unikaribishe Bwana, nimechoka na dhambi Bwana, sasa narudi, neno lako naamini, sasa narudi, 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 kutoka mbali sana, sasa unikaribishe Bwana, nimevunjika siwezi, Bwana narudi, nipate nguvu na amani, sasa narudi, narudi Bwana, narudi, kutoka mbali sana, sasa unikaribishe Bwana, narudi. Acheni tuombe, tuombeni. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, twainama mbele zako tena adhuhuri ya leo Baba yetu, tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya huo mkutano wa kwanza Mungu wetu. Baba, twajua watupenda Mungu wetu, na ndipo unaturudi Mungu wetu. Ulisema mwana asiye na mzazi harudiwi Mungu wetu, bali sisi tuna mzazi Mungu wetu, na ndipo tunarudiwa mbele zako Mungu wetu. Kwa maana haikupendezi Mungu wetu tukienda katika njia iendao ulimwengu Mungu wetu. Baba, ndipo unaturudi na kuturudisha Mungu wetu. Shukuru sana kwa marudio yako Mungu wetu, tukijua Mungu wetu wafanya hivyo ili tusihukumiwe na ulimwengu Mungu wetu, bali Mungu wetu hukumu yetu ya mahali hapa Mungu wetu, kwa maana wasema hukumu yako huanza kanisani Mungu wetu. Shukuru sana kuona Mungu wetu ukisimama mahali hapa Mungu wetu, kati ya watu wadhaifu na wanyonge Mungu wetu, kati ya watu waliorudi nyuma Mungu wetu, na sauti yako Mungu wetu tena ikituita tena Mungu wetu, kuturejesha katika neema yako Mungu wetu, tunaendesha katika njia Mungu wetu unayoiongoza Mungu wetu, na katika mapito unayoyapita Mungu wetu. Kwambia Mungu wetu ukawa na njia yako nasi Mungu wetu, tukuomba Mungu wetu katushika kwa mkono wako Mungu wetu, Usituache Mungu wetu tuenende katika njia ya ulimwengu Mungu wetu. Usichoke nasi Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kapata tena neema machoni pako Mungu wetu. Tunajua wewe ni mwingi wa neema Mungu wetu. Baba, na rehema zako hazina kipimo Mungu wetu. Haziwezi kukadiriwa kama za mwanadamu Mungu wetu. Na ndipo tuaje Mungu wetu chini ya neema hiyo Mungu wetu. Tukiomba tena Mungu wetu kwa pamoja nasi Mungu wetu. Ukatuhuisha tena kwa kadiri ya mapenzi yako Mungu wetu. Tukapata kuenenda tena katika njia yako Mungu wetu. Hata sauti yako ikasikika mahali hapa Mungu wetu. Hata shangwe yako Mungu wetu ikapata kuturudia tena Mungu wetu. Kwa kuwa Mungu wetu utaturekebisha Mungu wetu na tutaziacha njia zetu Mungu wetu. Baba, ni asanti kuona Mungu wetu jinsi unavyonena nasi Mungu wetu, kwamba Mungu wetu imekuwa ni mzigo nafsini mwetu Mungu wetu, tukijaribu kuomba na kulia Mungu wetu, bali leo Mungu wetu umeshuka kwa njia yako ya neema Mungu wetu, kwa yanena wazi Mungu wetu. Jalie wote walio na masikio ya kusikia Mungu wetu, tupate kusikia kemeo lako Mungu wetu, tupate kuona mkono wako unapotuendesha Mungu wetu, tupate kuona sauti yako Mungu wetu inakotuelekeza sisi Mungu wetu, tukakuandama Mungu wetu siku zote za maisha yetu Mungu wetu, tukapata kukaa pamoja nawe Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili ya ndugu yetu Mungu wetu, ni kifaa chako mkononi mwako Mungu wetu, kwa ajili yetu sisi Mungu wetu. Hukumuinua kwa ajili yake tu Mungu wetu, bali umuinua kwa ajili ya wengi Mungu wetu. Baba, uliowafanya warithi wa mambo haya Mungu wetu. Na ndipo Mungu wetu umefanya njia hii ya mtandao Mungu wetu, ili kutoka kwa mibara hii na kutoka kwa ndugu yetu Mungu wetu, kupata kunenea ulimwengu wa sasa Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili yake Mungu wetu, kwa ajili ya kipaa chako ulichoweka ndani yake Mungu wetu. Pindi ulipovukisha nabii upande wa pili Mungu wetu, alikuta wengi waliosikiza mahubiri yake Mungu wetu na kuenenda kulingana na sauti hiyo Mungu wetu. Wakapaza sauti na kusema kama hangetokea na ujumbe huo Mungu wetu, hawangekuwa pale Mungu wetu. Tasema nasi Mungu wetu, hata kama ungemleta ndugu yetu Mungu wetu na ujumbe kama huu na kemeo kama hili Mungu wetu, hata nasi hatungepatikana Mungu wetu. Kuomba ukazidi kumuinua Mungu wetu, ukazidi kumpa nguvu Mungu wetu, ukazidi kumpa neema mbele zako Mungu wetu, hata kasikia kutoka kinywani mwako Mungu wetu yale atakayotupasha nasi Mungu wetu. Tuamini Mungu wetu tunayosikia hapa Mungu wetu ndio maonyo yako kwetu Mungu wetu. Tuamini tunayosikia mahali hapa Mungu wetu ndio ushauri wako kwetu Mungu wetu. Tuamini kile tunachosikia mahali hapa Mungu wetu ndicho mkate wetu wa leo Mungu wetu, na nguvu za kuendesha katika siku zilizo mbele zetu Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi tangu tunapoanza Mungu wetu, hata kapofika mwisho wa mkutano wa leo Mungu wetu, kila mmoja wetu akainua sauti yake na kusema ni asante Mungu wetu, kwa kuwa umenena kila nafsi Mungu wetu. Kumbuke hata na walio katika mtandao Mungu wetu, naosikiza kutoka mahali hapa Mungu wetu, ukawanenea kwa kadri ya mapenzi yako Mungu wetu. Kitufurikia nasi ukawafurikia na wao Mungu wetu. Wacha upako wako ukaambatana na sauti hii Mungu wetu, kwa maana sauti hii ni maneno ya kinywa chako Mungu wetu. Na mazao yatakao kuwa mahali hapa Mungu wetu yakapata kuwa ulimwenguni kote Mungu wetu, mahali popote utakapopeleka sauti hii Mungu wetu na ujumbe huu wa leo Mungu wetu. Taomba Mungu wetu kwa haya machache tukijua umwaminifu Mungu wetu, na ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Tunapomkaribisha ndugu yetu, acheni tuimbe wimbo number 144 in our English hymn books. 144, Whiter Than the Snow. Naomba tutakase tuwe weupe, na si weupe tu, tuwe weupe. Juzi tuliambiwa theluji haina doa, ni maji yaliyo ganda na ni meupe na hayo hayachanganyani na kitu kingine. Wakati yameganda, hata kama kulikuwa na uchafu yanatenga. Na tunaomba tuwe wasafi jinsi hii, tusiwe na doa, tusiwe na chochote, tusiwe na nyongo yoyote ama mzizi wowote wa uovu. Kwa hivyo tunaomba, hili ni ombi, wacheni liwe ombi kwa kila mmoja wetu. Whiter than snow, wash me in the blood of the Lamb and I shall be whiter than snow. Hivi kwamba tukirudi hapa kesho hatutakemewa bali tutaburudishwa. Number 144. Blessed be the fountain of blood to our one of sinners redeemed. Blessed be the dear Son of God, only by his stripes we are healed. Though I've wandered far from his fold, bringing to my heart pain and woe, In the blood of the Lamb, and I shall be whiter than snow. Whiter than the snow, whiter than the snow. Wash me in the blood of the Lamb, and I shall be whiter than snow. Father, I have wandered from thee. Often has my heart gone astray. Crimson do my sins seem to me. Water cannot wash them away. Jesus, to the fountain of life, leaning on thy promise I go. Wash me by thy washing divine, and I shall be whiter than snow. Whiter than the snow, whiter than the snow. Wash me in the blood of the Lamb, and I shall be whiter than snow.
Let us pray.
Tuombeni.
Father God, we come again before you this afternoon to commit ourselves on your hand.
Amen. Amen.
God, you are greater because you are creator, and you can create us anew because, God, you have that power. What we do before you in your presence, it is only to surrender and to say, Father, we are not right. Father, into you to make us the way, Father, you want us to be. We want to be you, like you. We want, Father, to be your word. Because it is only your word can praise you. Because when you say anything and it comes to pass as you speak, when you see it, you say it is good. And Lord, now anything outside your word, it is not good. Make us your word, that's why you say, Father, if my word abide in you and me in you, ask what you will, and it will be done. Father, when your word is in us, it is not us asking, it is your word that it is in us asking you, and you hear your word and you do it, Lord. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. You can sit down. We want to open Psalms 51.
Nataka kufungua katika Zaburi ya 51.
We are reading 51 from verse 1.
Nasoma Zaburi 51 kutoka kifungu cha kwanza.
Have mercy upon me, O God, according to their loving kindness, according unto the multitude of the tender mercy, blot out my transgression.
Amen.
Wash me through from my main iniquity, and clean me from my sin.
Amen.
For I in their sight, that thou mightest be justified when thou speakest, and be clear when thou judgest.
Amen. Amen.
Behold, I was shaped in iniquity, and in sin did my mother conceived me. Behold, thou desire truth in the inward part, and in the hidden part thou shalt make me to know wisdom.
Amen.
Purge me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be white than snow.
Amen.
Make me to hear joy and gladness, that the bone which thou hast broken may rejoice. Hid their face from my sin, and blot out all my main iniquity. Create me a clean heart, O God. Renew a right spirit within me. Cast me not away from their presence, and take not their Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of their salvation, and uphold me with their free spirit. Then will I teach transgression their way, and the sinner shall be covered unto thee. Deliver me from bloody guilties, O God, thou God of my salvation, and my tongue shall sing aloud of their righteousness.
Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa na haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbika katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Ustiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, unifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitengemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaiba haki yako.
Now, as we see the first meeting,
Sasa kama tulivyoona katika mkutano wa kwanza,
the moment the Israel they transgress the commandment of God,
mara tu Israeli walipoiasi sheria ya Mungu,
they get in trouble, and God left them.
waliingia kwa shida na Mungu akawaacha.
And that is our example today.
Na huo ni mfano wetu leo.
They are called God's people.
Waliitwa watu wa Mungu.
God was with them, led them from Egypt to Palestine.
Mungu alikuwa pamoja nao akaongoza kutoka Palestina hadi kutoka Misri hadi Palestina.
God was with them in the wilderness, fought for them.
Mungu alikuwa pamoja nao jangwani,
Fought for them.
Akawapigania.
They are not the one who was fighting those kings.
Sio hawa waliowapiga wale wafalme,
And they have victory because God was with them.
na wakawa na ushindi kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nao.
Even if you can see here, let's go to the book of Exodus 14.
Twende katika Kutoka mlango wa 14.
14,
Kutoka 14
we read verse 17.
soma kifungu cha 17.
And I, behold, I will harden the heart of the Egyptian, and they shall follow them, and I will get me honor upon Pharaoh and upon all his host, upon his chariot and upon his horsemen.
Amen. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake.
And the Egyptian shall know that I am the Lord, when I have gotten me honor upon Pharaoh and his chariot and upon horsemen.
Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na kwa magari yake na kwa farasi zake.
Yeah. Yeah? Because it is God was fought for them.
Kwa maana ni Mungu aliyewapigania.
If you continue to read that chapter all, you will see what God do.
Ukiendelea kusoma mlango huo na usome wote, utaona yale matendo Mungu alitenda.
And then they come to see it is God was fought for those people.
Wakakuja kuona kwamba ni Mungu alipigania watu hao.
Yeah, because it is God was with them.
Hakuwa ni Mungu. Ni Mungu aliyekuwa pamoja nao.
It was God has already delivered them from the hand of the Egyptian.
Ni Mungu aliyewakomboa kutoka kwa mikono ya Wamisri.
And then he gave them law to follow.
Akawapa sheria waifuate.
And he told them, if you obey me,
Akawaambia, mkinitii
you will see good.
mtaona mema,
But if you don't obey me, there is a curse.
lakini msiponitii kuna laana,
And if you obey me, there is a blessing.
na mkinitii kuna baraka.
And you see, after they have already don't want to hear God, then they get in trouble.
Walipomuasi Mungu wakaingia kwa shida.
Yeah, they get in trouble.
Wakaingia kwa shida.
Yeah. You see here in Joshua 7,
Naona katika Yoshua mlango wa 7,
verse 17 it says, 24, sorry, 24 it says,
Yoshua mlango wa 7 kifungu cha 27 na 24.
And Joshua and all Israel with him took Achan the son of Zerah and the silver and the garment and the wage of gold and his sons and his daughter and his oxen and his asses and his sheep and his tent and all that he had.
And they brought them unto the valley of Achor.
Amen. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtoa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na lile kabali na ile kabali ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori.
Now let me read for you another a message here.
Wacha niwasomee katika ujumbe hapa.
Message called Adoption.
Katika ujumbe unaoitwa kupewa mamlaka ya wana.
Now, for 1960.
Ulihubiriwa mwaka 1960.
Tape number 0515E.
Nambari ya kanda ni 0105 E.
E. In paragraph 54 it says,
Katika paragrafu ya 54 inasema,
let me start first at 53.
wacha nianze na paragrafu ya 53.
Now, after you are in,
Baada ya kuingia,
baada ya wewe kuingia, that don't mean that you are out free from war.
baada ya wewe kuingia, hiyo haimaanishi basi umetengwa na vita.
No, you still have to fight for every inch of ground you stand on.
Hapana. Ni lazima upiganie kila sehemu ya nchi unayosimama.
So you see, Canaan did not represent the greater heaven
Unaona? Kanaani haikuwakilisha mbingu,
because it is war and trouble
kwa maana kulikuwa na vita na shida
and killing and fighting
na kuua na kupigana na kadhalika.
and so forth. But it didn't represent this.
Lakini iliwakilisha hili,
But it did represent this, that it must be a perfect walk.
lakini iliwakilisha hii ili iwe mwenendo mkamilifu.
Ya, kuwe na mwenendo.
Mkamilifu.
There is where the church is failing today.
Hapo ndipo kanisa linashindwa leo
On that walk.
katika vita hivyo, katika mwenendo huo.
Katika Do you know that even your own behaviors
Je, wajua hata tabia zako
can knock somebody else out of getting healed?
zinaweza kusababisha mtu mwingine asiponywe?
Your
Tabia zako,
tabia zako. The way you behave, the way you behave in the world.
vile unavyojitunza kwa neno,
Your character.
tabia yako,
Your misbehaviors
tabia zako mbaya
of unconfessed sin of you believers
ya dhambi yenu isiyokiriwa, ya dhambi ya waaminio isiyokiriwa,
can accuse this church to bitterly fail.
naweza fanya kanisa hili lianguke vibaya, lishindwe vibaya sana.
Ama lishindwe vipi. At the day of the judgment,
Katika siku ya hukumu
you'll be responsible for every bit of it.
utawajibika kwa kila sehemu ndogo yake.
You say, now wait a minute, Brother Branham.
Unasema, sasa gojea kidogo, ndugu Branham,
Well, what? Well, that is the truth. Think of it.
huo ndio ukweli, ufikiria juu yake.
Joshua, after he crossed over into the land,
Yoshua baada ya kuvuka kuingia katika ile nchi,
God gave him the promise that,
Mungu alimpa ahadi kwamba,
just think, to fight an entire campaigning without losing a man,
ufikiria kupigana katika vita hivyo vyote bila kupoteza mtu hata mmoja,
without even getting a scratch,
bila hata kukwaruzwa,
without having to have a nurse or a first aid or a band.
bila hata kuwa na nesi ama watu wa huduma ya kwanza.
Amen. God said, the land is yours.
Amen. Mungu alisema nchi hiyo ni yenu, endeni mupigane.
Go fight. Think of fighting,
Hebu fikiria juu ya kupigana, wakifanya kampeni
campaigning, and There is no Red Cross allowed at all.
Na hakuna watu wa Msalaba Mwekundu popote pale.
There is nobody going to get hurt.
Hakuna yeyote atakayeumia ama kujeruhiwa.
And it is war.
Na ni vita.
Arrows, sword, spears, everything.
Mishale, upanga, mikuki, kila kitu.
But because God has promised, no one was even hurt.
Na kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi, hakuna hata mmoja aliyejeruhiwa.
I am with you.
Niko pamoja nanyi.
And they slay the Amorite and the Hittite.
Na wakawaua Waamori na Wahiti,
But there wasn't one hurt among any of them until sin come in the camp.
lakini hakuna hata mmoja wao aliyejeruhiwa hadi pale dhambi ilipoingia.
And when Achan took that Babylonian garment
Na wakati Akan alichukua lile vazi la Kibabeli
and that gold weight
na ile kabali ya dhahabu
and hid it under his camp, then the next day they lost 16 men.
na kuificha chini ya hema yake, basi kesho yake wakawapoteza wanaume 16.
Joshua said, "Stop, stop.
Yoshua akasema, simamisha, ngojeni, kuna makosa hapa.
Wait a minute. There is something wrong. Something wrong. Where?
Kuna makosa hapa.
There is something wrong here.
Kuna makosa hapa.
We are going to call 7 day of feast.
Tutaita siku 7 za kufunga.
God made us a promise.
Mungu alitufanyia ahadi,
There will be nothing hurt us.
hakuna chochote kitakachotujeruhi.
Our enemy will fall at our feet.
Adui zetu wataanguka miguuni mwetu.
And there's something wrong.
Basi kuna makosa hapa.
There is something wrong here.
Kuna makosa hapa.
Something went wrong
Kuna kitu ambacho hakiendi sawa
somewhere because we got 16 dead men
mahali fulani. Baada ya watu 16 kufa,
laying here.
wamelala hapo.
They are Israelite brothers and they are dead.
Hawa ni wandugu wa Israeli na wamekufa.
Why?
Kwa nini?
Why did they die?
Kwa nini wamekufa?
Innocent man, because one man stepped out of the line.
Watu wasio na hatia. Ni kwa sababu mtu mmoja aliondoka kwa mstari.
Eh? Just go out to do what you want.
Aha.
You see?
Unaona?
You see? You see, reason this need to be taught.
Unaona sababu gani hii inafaa kufundishwa?
You know, ndio sababu gani mambo haya yanataka kufundishwa? The church lining up with the word of God.
Kanisa likilingana na neno la Mungu.
The church lining up with the word of God.
Kanisa likijiweka katika mstari na kuwa katika mstari na neno la Mungu.
Line up with God and lining up with each others,
Likiwa na mstari, likijiweka kwa mstari na Mungu. Na kila mmoja akiwa na mstari kwa mstari na yule mwingine.
walking perfectly, upright,
Wakitembea kikamilifu, wakiwa wamesimama,
soberly before all men. Sober.
wakiwa soba mbele ya kila mtu,
Huh? Huh? Fearing God, because one man stole a garment had done something that he should not done,
wakimwogopa Mungu. Kwa kuwa mtu mmoja aliiba vazi na akafanya jambo ambalo hakupaswa kufanya.
took the life of 16 man.
Akaua watu 16. Ikaua watu 16.
I think it was 16, maybe more.
Nafikiri walikuwa 16 na pengine zaidi.
I believe it was 16 man that was dead.
Naamini watu 16 waliokufa.
Joshua called and said,
Yoshua akaita akasema,
"There is something wrong.
kuna makosa.
God made the promise and something wrong."
Mungu alitoa ahadi na kuna kitu hapa kilicho makosa.
When we bring sick up before us, when we bring the sick up before us
Tunapoleta wagonjwa hapa mbele zetu
and they fail to be healed,
na wanakosa kuponywa,
we need to call ceremony feast,
tunafaa kuita karamu ya huzuni.
call an assembly,
Tuite kusanyiko,
Something wrong somewhere.
kuna makosa mahali fulani.
God made the promise, and God God to stick to that promise.
Mungu alitoa ahadi Na ni lazima Mungu akae na ahadi hiyo.
And he will do it.
Na atafanya hivyo.
And he called a feast.
Na akaita kusanyiko ama karamu.
And they found out.
Na wakaona.
They cast the lots.
Wakapiga kura.
And Achan confessed it.
Na Akani akakiri.
And they killed Achan.
Na wakamuua Akani.
Family and all.
Jamii yake na kila kitu.
And burnt their ashes.
Na wakawachoma hadi majivu.
And left it there for a memorial.
Na wakayaacha hapo yawe kumbukumbu.
And Joshua went right on through the battle.
Na Yoshua akaendelea katika vita.
And taking everything without a scratch or a wound. There you are.
Na akashinda kila kitu bila kuwa na jeruhi ama kukwaruzwa.
Yeah, bila mtu kuwa na jeruhi, the Lord, ama kukwaruzwa. Oh, one day he had need a little time.
Wakati mmoja alikuwa na haja, alihitaji muda zaidi.
Extra time.
Muda zaidi.
The sun was going down.
Jua lilikuwa linatua.
The men couldn't fight very good at night.
Wanaume hawangepigana vizuri usiku.
Joshua, that great warrior anointed of God,
Yoshua yule shujaa mkuu aliyetiwa mafuta na Mungu,
positionally placed into the land,
akiwa amewekwa mahali pake katika ile nchi,
like Ephesians to the new church,
kama waraka kwa Efeso kwa kanisa jipya,
possessing the land,
wakimiliki nchi,
taking it over.
Wakiitoa.
He need some time.
Alihitaji muda zaidi.
So he said, "Sun, stand still."
Kwa hivyo akasema, Wewe jua simama wima.
And she and stood still for about 12 hours until he took the land.
Na jua likasimama wima Kwa kama masaa 12 hadi akaitoa ile nchi.
Hadi akaitoa ile nchi.
Amen.
Yeah. Because they take away and cast thing.
Kwa maana walichukua kitu kilicholaaniwa.
It is you to take away.
Ni wewe uondoe.
And which we are supposed to take away, we take it away.
Na kile tunachohitajika kuondoa tuondoe.
Yeah. Either you are who or who.
Isijalishe wewe unani ama nani.
Yeah.
Bila kujali wewe ni nani.
Because we need God.
Kwa maana tunamhitaji Mungu.
And you must stand as a believer.
Na lazima usimame kama mwaminio.
You must show which side you participate.
Ni lazima uonyeshe wewe upande gani.
Yeah. Not in and out.
Sio mara ndani mara nje.
You must show your color. Either you are a believer or you are not a believer.
Lazima uonyeshe rangi yako kama wewe mwaminiwa ama wewe si mwaminiwa.
We must be serious with the word of God.
Lazima tuwe na bidii na neno la Mungu.
In Joshua 8,
Katika mlango wa 8 wa kitabu cha Yoshua,
after they take away and cast thing,
baada ya kuondoa hicho kitu kilicholaaniwa,
you must separate, you must sanctify yourself from anything contrary to the word of God.
Lazima ujitakase ama ujitenge na chochote kilicho kinyume cha neno la Mungu.
Petting games and what and dirty games and dirty picture and what and what.
Kucheza kamari, michezo na picha chafu na kila kitu.
You know, like now this nowadays,
Angalia kata katika siku hizi,
like now this time of streaming,
kama wakati huu wa kupeperusha mahubiri kwa mtandao,
even somebody can tell me I was streaming at home.
mtu anaweza kuambia, mtu anakuambia mimi nilikuwa nasikiza kwa mtandao nyumbani,
And you are not sure he was streaming.
na huna uhakika alikuwa anasikiza kwa mtandao.
Either he's saying the truth or he's saying lie.
Kana anasema ukweli ama anadanganya.
Because now there is a streaming,
Kwa kuwa sasa kuna mahubiri kwa mtandao na ni mazuri.
and it is good. So even you can continue with your journey and streaming on the car. Are you right in the fellowship or you are in your journey?
Unaweza kuwa safarini na ukisikiza kwa mtandao ukiwa kwa gari yako. Sasa wewe uko safarini ama uko kwa ushirika?
Decide, tell me, you are where?
Niambie uko wapi?
You are in the car and you are streaming and you are in the journey.
Uko ndani ya gari na unasikiza kwa mtandao na uko safarini.
Ah. Because now that you have get chance for excuses.
Sasa umepata nafasi ya kuwa na visababu.
Is it necessary to go to that journey then because there is a streaming, then you go streaming because you want to do all streaming and your journey to do all at one time?
Ni ya umuhimu hivyo
Ni ya muhimu hiyo safari sana ndio sasa.
uwe ni lazima utakuwa unasafiri na unasikiza mahubiri kwa mtandao
And the people they are speaking their thing and you are there.
na watu wanaongea mambo yao na uko kati yao.
Brother, now what do you want us to do?
Ndugu, nataka tufanye nini?
You check that life with the word if it is right.
Linganisha maisha hayo na neno uone kama ni kweli ni mazuri.
Even home, even at your home,
Hata nyumbani kwako,
if there is a fellowship in the where is separated for God,
kama kuna ushirika mahali pametengwa kwa ajili ya Mungu,
you have a right to go there,
una haki kwenda huko,
not your home.
si kuwa nyumbani kwako,
Unless you are sick, it can help you there because even that time, because you are sick, you are in the corner, you can be sincerely listening.
ila tu uwe mgonjwa. Takusaidia kwa sababu wakati wewe mgonjwa umewekwa pembeni, unaweza sikiza kwa uaminifu.
You know that time people, they are serious to call God because they know they can die.
Unajua wakati huo watu wako na bidii ya kumuita Mungu kwa sababu wanajua wanaweza kufa.
Huh? If you are in that condition, it's okay.
Kama uko katika hali hiyo ni sawa,
Huh? But be careful.
lakini wewe mwangalifu.
Sometimes there is somebody sick like you, but he has already attended the fellowship. I don't know what you will say in the day of judgment.
Pengine kuna mtu mgonjwa kukuliko wewe na ako kwa ushirika. Sijui siku ya hukumu utasema nini.
Huh? Huh? You know, I feel it is better to listen at it is not it, I feel.
Unasema nahisi nisikize tu nikiwa nyumbani.
Ah, nilijihisi.
Hapo si kuhisi,
Eh?
sio hisia yako.
Ah. The time of lockdown has ended.
Wakati wa kule kufungwa umekwisha,
There is no excuse now. That time we could stream at home because there is no gathering.
hakuna kisababu sasa. Wakati huo tungefanya mikutano yetu nyumbani kwa sababu hakukuwa na makusanyiko.
You have right because you obey the law.
Una haki kwa sababu tunatii sheria, lakini sasa hakuna sheria.
But now there is no law. Then where you get excuse?
Sasa wewe utatoa wapi kisababu?
You are listening. You are listening now. You are streaming with a tube on your ears and phone on your hand or your pocket and your kitchen and your sitting room and your toilet with the, let me say that.
Unasikiza na umeshika simu mkononi na kuweka vitu kwa masikio, ukiwa jikoni, ukiwa chumba cha kulala, ukiwa chooni.
Yeah. That is the manner.
Je, hiyo ni tabia gani?
Eh? Eh? You are cooking tea and you are listening.
Unatengeneza chai na unasikiza.
You are preparing vegetable there in the kitchen and you are listening. How?
Unatayarisha mboga jikoni na unasikiza.
And the Bible says you cannot serve two masters at one time.
Na Biblia inasema huwezi kuwatumikia wakuu wawili wakati mmoja, mabwana wawili wakati mmoja.
Huh?
You know, at home there is no deacon to ask you why are you going to the kitchen. You can do because it is your home. But here can you be, but here can you behave that in and out, in and out?
Unajua nyumbani hakuna shemasi wa kuuliza kwa nini unaenda jikoni.
You will tell you, sit down or you go home.
Lakini hapa huwezi kuwa na hiyo tabia kwa sababu tutakwambia uketi, aidha uketi ama uende nyumbani.
8.
Mlango wa 8.
And the Lord said unto Joshua, fear not, after they take away a cursed thing.
Baada ya kuondoa kile kitu kichafu ama kilicholaaniwa.
And the Lord said unto Joshua, fear not, neither be thou dismayed. Take all the people of war with thee, and raise and go up to Ai. See, I have given into your hand the king of Ai, and his people, and his city, and his land.
Amen. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiche wala usifadhaike. Wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe, nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake.
After that, now you see the victory has come back.
Unaona ushindi umerudi.
Huh? I have given you now. I have given you that king and that people of that city, that country.
Sasa nimekupa wewe mfalme huyo na watu hao wa mji na mji huo.
And thou shalt do Ai and her king as thou didst unto Jericho and her king. Only the spoil therefore and the cattle thereof shall ye take for a prey unto yourself. Lay thee an ambush for the city behind it.
Nawe utautenda mji wa Ai na mfalme wake kama ulivyoutenda mji wa Yeriko na mfalme wake. Lakini nyara zake na wanyama wake na mji mtavitoa kuwa mateka yenu wenyewe. Huo mji uweke waoteaji upande wa nyuma.
You see, after that he need extra time.
Baada ya hapo akahitaji muda zaidi
Now to go and to war for that city.
ili aende aupige mji huo.
And God give him instruction what to do that city.
Na Mungu akampa mashauri ya vile atakavyofanyia mji huo.
May God help us to understand this thing.
Mungu atusaidie kuelewa.
Let me read for you another message.
Wacha niwasomee ujumbe mwingine
The message called Why Cry Speak.
katika ujumbe unaoitwa Kwa nini unalia nena.
In paragraph 241, Joshua was anointed to take the land for God and for his people.
Katika paragrafu ya 241, Yoshua alipakwa mafuta kuitoa ile nchi kwa Mungu na kwa watu wake.
The day was short.
Siku ilikuwa imekuwa fupi.
He needed more time for the job that he was anointed
Alihitaji saa ama muda zaidi kwa ajili ya kazi aliyotiwa mafuta kwa ajili yake na aliyoagizwa kufanya.
and commissioned to do. Joshua, a man He was anointed.
Joshua mtu alikuwa ametiwa mafuta.
God told him, as I was with Moses, I will be with you.
Mungu akamwambia, kama vile nilivyokuwa na Musa, nitakuwa pamoja nawe.
Amen. That land, I am going to give it to them, and I want you to go over there and clean out the Amalekites
Nchi hiyo nitawapa nchi hiyo, na ninataka uende huko ukawafagia Waamaleki
and all Hittites and all others, the Philistines and Petrolites and all different ones.
na Wahiti wote na wengine wote, Wafilisti na Waperizi na wengine wote,
Clean them out.
Uwafagie.
I am with you.
Niko pamoja nawe.
No man will stand before you all the day of your life.
Hakuna mtu atakayeweza kusimama. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zake siku zote za maisha yako.
No man can bother you.
Hakuna mtu atakayekusumbua.
Go on in there.
Ye enda uingie kule.
And Joshua drew that sword and said, follow me.
Yoshua akavuta upanga wake akasema, nifuate.
And he go over there, and here he was fighting.
Na akaenda kule, na hapa alikuwa akipigana.
And what was it?
Na hiyo ilikuwa ni nini?
He routed the enemy. They are little bunches here and little bunches there.
Aliwapiga wale maadui wakawa vikundi vidogo vidogo hapa na pale.
When night time came,
Wakati usiku ulipoingia,
they would all get together and grunge together and come with a big force against him.
wageungana na washikamane pamoja na waje kama jeshi kubwa dhidi yake.
And the sun was going down.
Nalo jua lilikuwa linatua.
He needed more light.
Alihitaji nuru zaidi.
The sun was going down.
Jua lilikuwa linatua.
He didn't fall on his knee and say,
Yeye hakupiga magoti na kusema, Bwana Mungu, nitafanya nini?
Lord God, what shall I do? What shall I do?
Nitafanya nini?
He speak. Alinena. He had a need.
Alinena tu. Alikuwa na kiongozi, alikuwa na haja.
Alikuwa na. He said, sun, stand still.
Akasema, wewe jua simama.
He didn't cry to nothing.
Hakulilia chochote.
He commanded.
Aliamuru.
He commanded sun and stand still.
Aliliamuru jua na jua likasimama.
I have got a need for this.
Niko na haja ya hili.
I am the servant of the Lord, anointed for this job,
Mimi ni mtumishi wa Bwana niliyotiwa mafuta kwa ajili ya kazi hii,
and I got need to stand still.
na nina haja wewe usimame, na nina haja kusimama wima
Na haja ya kusimama. And I don't, and don't you shine? Usiangaze.
na usiangaze.
And a moon, you hang here you are at.
Na wewe mwezi,
Simama.
wewe simama mahali hapo ulipo
Till he fought the battle through and whip the whole thing down,
hadi apigane zile vita, azimalize vita na atoe kila kitu.
and the sun obeyed him.
Na jua likamtii.
It is not a story, it was real.
Si hadithi, ilikuwa ni kweli.
They have already cleaned the things.
Walikuwa wameondoa uchafu wote.
Yeah, now they have come back to the duty now. They have to take away the something that was wrong in their midst.
Sasa wamerudi kwa kazi kwa baada ya kuondoa kitu kilichokuwa kichafu katikati yao.
No cry out.
Hakuna kulia.
He spoke to the sun, said, you stand still, sun.
Alilinenea jua akasema, wewe simama jua, wewe jua simama wima, ning'inia hapo.
Hang there. And the moon, you stay where you are at.
Na mwezi, wewe kaa mahali ulipo.
He didn't cry out, Lord, now what can I do?
Hakulia. Bwana, sasa nifanye nini?
Give me some more sunshine.
Nipe jua, nipe nuru ya jua, niongezee nuru ya jua.
He had need of sunlight.
Alihitaji mwanga wa jua.
So he commanded it, and the sun obeyed him.
Kwa hivyo akaliamuru na jua likamtii.
Oh my. He commanded the sun to stand still after he have already cleaned everything.
Roho jameni. Aliliamuru jua lisimame wima baada ya kusafisha kila kitu.
You see?
Unaona?
Samson anointed, raised up.
Samsoni aliyepakwa mafuta, aliyekusudiwa na Mungu,
ordained of God, given a gift of power,
akapewa kipawa cha nguvu.
was ordained to destroy the nation of the Philistines.
Alikuwa amekusudiwa kuangamiza taifa la Wafilisti.
Ordained, born on the earth,
Alikuwa amekusudiwa, amezaliwa duniani, aliyewekwa kupakwa mafuta na Mungu ili kuangamiza Wafilisti.
anointed of God, to destroy the Philistine. And one day they catch him out in the field
Na siku moja wakamshika kule nje uwanjani akiwa hana upanga wake, bila mkuki,
without his sword, without spear, and 1,000 of those armored Philistines
na Wafilisti 1,000 waliokuwa wamejihami
ran upon him at one time.
wakamkimbilia wakati mmoja.
Did he get down and say,
Je, alipiga magoti na kusema, "Ee Bwana,
"Oh Lord, I am waiting for a vision.
nagojea ono.
Oh Lord, what must I do?
Ee Bwana, sasa nifanye nini?
Direct me now what to do."
Nielekeze sasa kile nitakachofanya."
He knew he had a need.
Alijua kwamba alikuwa na haja.
He found nothing but an old jawbone of a mule,
Hakupata chochote ila taya la punda,
and he beat down 1,000 Philistines. Amen.
na akawapiga Wafilisti 1,000.
He never cried for to God. He used his anointed gift.
Yeye hakumlilia Mungu, bali alitumia kipawa chake kilichotiwa mafuta.
He knew that he was sent for the job.
Alijua kwamba alikuwa ametumwa kwa ajili ya kazi hiyo.
He knew he was born for that.
Alijua alizaliwa kwa ajili kwa sababu ya hiyo.
He knew he was anointed with a gift.
Alijua kwamba alitiwa mafuta na kipawa,
And he beat down 1,000 Philistines.
na akawapiga Wafilisti 1,000.
He didn't cry to God.
Hakulia, hakumlilia Mungu.
God ordained him and vindicated that he was.
Mungu alimpaka mafuta na akathibitisha kwamba
Na ordained
alimkusudia na akamtia mafuta na kumuonyesha ndiye.
by other things that he had done.
Kwa mambo
Kwa mambo yale mengine amekuwa amefanya.
mengine alikuwa amefanya.
And he was a vindicated anointed servant of God
Na alikuwa mtumishi aliyedhihirishwa, aliyetiwa mafuta na Mungu ili kuangamiza Wafilisti.
to destroy the Philistine. And he did it no matter what the circumstance was.
Na alifanya hivyo bila kujali hali.
He did it. He never asked nothing.
Alifanya hivyo. Hakuuliza chochote.
That was his job.
Hiyo ilikuwa ni kazi yake
That God was dealing through him.
ambayo Mungu alikuwa akifanya kumpitia yeye.
Pick up that mule bone and go and beating the Philistine.
Akachukua hiyo taa, akachukua huo mfupa akapiga wale Wafilisti
How? See? He do it. Yeah. With that. He didn't look anything else.
kwa huo. Hakutazama kingine.
What was near?
Kilichokuwa karibu,
That's what he used.
hicho ndicho alichotumia.
Because he know who he is.
Kwa maana alijijua yeye ni nani.
Don't be so careless person.
Usiwe mtu asiyejali,
He don't even understand himself.
mtu ambaye hata hajielewi.
When you are in the company of an unbeliever, you are like an unbeliever.
Ukiwa katika kundi la wasioamini, wewe ni kama hao.
When you are here, you look like you are a believer.
Unapokuwa hapa unaonekana kama mwaminifu.
You must stand some one place.
Ni lazima usimame mahali pamoja.
Either one side you are hypocrite,
Aidha upande mmoja wewe ni mnafiki,
or another side you are true.
ama upande mwingine wewe ni kweli, ni wa kweli.
You must have your stand.
Lazima uwe na msimamo.
If you are a believer, stand as a believer.
Kama wewe umwaminio, simama kama mwaminio.
Even to where, even in the midst of unbeliever,
Hata katikati ya wasioamini
they must know who you are.
lazima wajue wewe ni nani.
You know people that don't know how they behave.
Watu sijui wanatenda namna gani.
You need to be whipped by you. You see, like sometime like you, sister, you can let a man and come and embrace you and believer and kiss you and do what and start touching your breast. Are you a believer? Are you a believer?
Wewe ni mwaminio.
In that stage, are you a believer?
Ukifika hali hiyo, wewe ni mwaminio.
You need me, I can slap my wee with my
Na nihitaji mimi naweza kupiga kofi.
And you not take me anywhere.
Utanipeleka popote.
You people.
Enyi watu.
Unless you have been backslidden.
Iwe ama iwe umerudi nyuma.
And instead of to stay with us like in that condition, why don't you go stay with them there?
Na kuliko ukae pamoja nasi ukiwa katika hali hiyo, si uende uishi pamoja nao huko. Kweli.
And you not bore us.
Na hutatuchosha.
We know now you are in that side.
Tunajua wewe uko upande, wewe ni wa upande huo.
Do you think God never lack anything? God have everything.
Mungu hapungukiwi na chochote, ana kila kitu.
He have anything. If God want to give you aeroplane, he can give you.
Mungu akitaka kukupa ndege, Mungu akitaka kukupa ndege atakupa, lakini itakuwa ni ya haja gani?
For what purpose to give you? To go to preach?
Ni ya kwenda kuhubiri
Eh? Eh? Or it is for what?
ama ni ya nini?
Eh? Hmm? Eh? Samson. Let me read it, and I will not continue.
Samson.
Then I will come to finish tomorrow.
Sitaendelea, nitakuja kumaliza kesho.
Let me finish this. You know, someone like this, it need everybody when they are here.
Aha, unajua somo kama hili linahitaji kila mtu awe hapa.
Because you know now, if they are listening, they can close, they can switch off.
Kwa maana unajua kama wanasikiza wanaweza zima.
But when they are here, they cannot switch off unless they put cotton in their ear. And I will see when you are putting.
Lakini wakiwa hapa hawawezi kuzima.
I will say, you remove that cotton in your ear.
Pengine weke pamba masikioni na nitakwambia wewe toa hiyo pamba umeweka masikioni.
Or you, when you feel it is so hot, you go washroom. You come back. Washroom.
Kama ikikuwa moto sana unatoka nje, nakwambia unatoka na unarudi.
Let me read this scripture, then I close.
Wacha nisome andiko hili.
We'll come to start, continue there.
Takuja kuendelea kutoka hapo.
In Judges 13.
Katika Waamuzi 13,
You know, one time Paul said,
wakati mmoja Paulo alisema,
if I am still the servant of the people, I am still pleasing people.
kama mimi ni mtumishi wa watu bado nawapendeza watu.
But because now I am servant of God, I cannot please people.
Lakini sasa kwa sababu ni mtumishi wa Mungu siwezi kuwapendeza watu.
Yeah. Every time you see somebody who stand and preach the gospel and compromise and then pleasing people, that man is not the servant of the Lord.
Wakati wote unapoona mtu akihubiri Injili na kusimama na kupatana na watu na kuwatukuza watu, mtu huyo si mtumishi wa Mungu.
We are reading Judges 13.
Msomo wa Waamuzi mlango wa 13.
And the children of Israel did evil against the sight of the Lord, and the Lord delivered them into the land of the Philistines 40 years.
Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40.
Bondage.
Utumwa,
Eh? To be touched by Philistines because they have done evil.
wateswe na Wafilisti wrong, kwa kuwa wamefanya maovu.
Hmm? You can be in problem, even you by your behavior.
Unaweza kuwa katika shida hata wewe kwa ajili ya tabia zako.
Eh? Hmm? You can be in problem.
Unaweza kuwa katika shida.
God can put you in bondage of something because of your behavior. You have done evil.
Mungu anaweza kukuweka katika utumwa wa kitu kwa sababu ya tabia yako.
Hmm? You'll be in that bondage, I don't know how many years.
Utakuwa katika utumwa huo sijui kwa miaka mingapi.
Huh? 40 years.
Miaka 40.
They are in bondage.
Walikuwa katika utumwa.
Deliver them in the hand of the Philistine 40 years.
Akawapeana mikononi mwa Wafilisti miaka 40.
Because why?
Kwa nini?
Because they have done evil.
Kwa kuwa walifanya maovu.
Hmm? Hmm? They have given them their daughter They have taken their daughter to their son.
Waliwapa binti zao na wakawatwalia wana wao binti zao.
That's God was anger and he delivered them to Philistines.
Mungu akakasirika, akawatia mikononi mwa Wafilisti miaka 40 katika huo utumwa,
40 years in that bondage. Because they have done evil in the sight of God.
kwa kuwa walifanya maovu machoni pa Mungu.
That's why you cannot see his church in victory.
Hiyo ndio sababu kanisa halina ushindi,
It don't move.
halisongi,
It is still like that.
linasimama hivyo,
No move, no, like that.
halisongi, liko hivyo tu,
They don't know where they are.
hawajui wako wapi.
No victory.
Hakuna ushindi,
Hakuna ushindi. No praise of God, hallelujah.
hakuna shangwe ya Mungu, hakuna haleluya.
Hakuna shangwe ya Mungu. Why? There is something wrong.
Kwa nini?
People, they have already done something wrong in their life.
Kuna makosa, watu wamefanya makosa
Katika maisha yao.
katika maisha yao.
I pray. Let us pray.
Tuombeni.
I surrender. I surrender all.
I surrender, I surrender all, all to thee, my blessed Savior, I surrender.
I surrender. I surrender all. Blessed the mighty God, let it that be from the deepest of our heart.
Amen. Amen.
When we say to surrender, it is to surrender from the heart. Because you look that, Lord, you don't look how we can show as a sign our heart, our hand up, and sometime way deep in our heart. It don't mean that. God, Lord God, let it be from the deepest of our heart. Because we know when it is from the deepest of our heart, it can be accepted on your side. I pray, Father, to every one of us to clean himself. Because, Lord, sometimes we don't have that time to call a ceremony. But Lord, when we gather, it is you have gathered us, that is assembly, that God, you can speak to us and to show us our error and our mistake and our deed and our evil deed.
Amen. Amen.
Because God, you are not a man.
Amen.
If you can judge a man because of looking a woman on a street and lust after her, and he is committing adultery when he is walking, how more God our thought speak louder to you when we have evil thoughts.
Amen. Amen. Amen.
As you say through your prophet, when you reveal the secret, you say our thought of our heart speak louder on your ear than our voice here, which we can utter with our mouth.
Amen.
God help us. Father, our thought of our heart be a good, that when it come before you, you are happy. Unless you come and change us complete, when you put the mind that was in Christ in us, that the time we'll have the right mind.
Amen.
When you look us, you see not ourselves, it is Christ in us. We surrender everything, Lord. We confess our sin, and we will make all things right. Because God, We want to walk with you. Forgive us our sin and our trespass, because we know you are a willing God to forgive and you are faithful. As one day David was standing on your presence and he said, "I have come to an knowledge of my sin." And he said, "I have transgressed thee, O God." And he come to you and said, "Don't take away your Holy Spirit out of me." And he said, "Purge me with your hyssop, and I will be clean." And he said, "Create me a new spirit, that, Lord, I may not transgress against thee." Even we can say that in this afternoon, because we cannot say we are good in your presence when we stand in the presence of the Holy God. Unless you cover us with your whole righteousness, then we can be holy before you. But without your holiness, we are nothing before you. We pray, hear our prayer and have mercy upon us. We want to see the victory. We want to see your glory, Father, in our midst. We don't want to come short of you, Lord. We want to see you in the full, in any way.
Amen.
And then we rejoice and we enjoy the glory of God.
Amen.
And we pray and believing. And this thing, because they are hand other places, help even those they are listening.
Amen. Amen.
That, Father, they may sanctify themselves.
Amen.
When if they see things are not right, they might know there is something wrong somewhere in their life.
Amen. Amen. Amen.
That they may confess and turn to God.
Amen. Amen.
That's what we are doing right now, here and outside there.
Amen. Amen.
And we pray and believing you hear our prayer.
Amen.
Amen.
Heal the sick.
Amen.
Father, restore back the joy of salvation.
Amen. Amen.
We humble before thee, O God.
Amen.
In the name of your dear Son, Jesus Christ, we pray and believe.
Amen. Amen.
Amen.